Mi naitwa Zuri kutoka Safaricom na najua vile unaweza jichanua hii story ya data. Simply dial *544#, select check balance, follow your data statement link iko hapo na utacheki exactly vile kila MB ya data yako imetumika.
Chui. You say you got me, but I know say you the lie with the look in your eyes. Stop acting funny. Sure you know they pick my call, I don't call you 10 times. Yeah, I love you, even when I know say you the lie. No. Yeah, I miss you, even when I know say you the lie. No. Jennifer, now she dey do the dirty that, oh Jennifer. Oh, I'm looking for that girl called Jennifer. Now she dey spoil me your mind like a Lucifer. Hey, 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 Jennifer. Yeah, I'm looking for that girl called Jennifer. Now she dey do the dirty that, oh Jennifer. Oh, I'm looking for that girl called Jennifer. Hey, hey, hey. Wipe the tears from your face. Come down. I don't feel good when I see my baby crying. And I got love for you.
Alright, msikilizaji, karibu sana, karibu sana ndani ya KURUNZI eXPRESS. Kama unajiunga nasi kwa sasa, unasikiliza ndani ya KURUNZI eXPRESS 107.3 ukipenda Light FM. Na tumefika kama ilivyoada kuweza kuwakilisha kupiga zile luku za kawaida kuweza kuwakilisha siku inakuwa mufti kabisa. Bila shaka mimi nafahamika kama Daniel Sikawa aka Masai Generali na niko na mwenzangu.
Mimi hapa naitwa Cynthia Isanda, your one and only girl.
Okay, Cynthia Isanda. Inakuwaje lakini?
Na mambo iko tu poa.
Uko fresh eh?
Kabisa.
Ah, nashukuru pia. Sasa hata mimi niko fresh.
Mhm.
Nashukuru Mungu anasaidia, kiki zinazidi kuingia kama kawaida.
Mhm.
Sasa wewe msikilizaji anafahamika kama Zuchu, anaitwa Gucci samahani, akiwa na Rayvanny Vanny Boy. Wanakuambia Jennifer. Hiyo ni kibao ambacho kinazidi kuteka anga ndani ya 107.3 Light FM. Na kama ilivyoada tumeweza kufika kwenye kile kitengo chetu cha KURUNZI eXPRESS. Kuweza kukipiga tuna leo tumekuandalia mambo mengi. Cynthia, labda leo tumewaandalia wasikilizaji kuweza kuzungumzia. Kuna jambo ambalo lilitokea pale katika chuo kimoja pale Nakuru na ilikuwa imemhusisha mwanadada kuweza kujitoa uhai kwa sababu ya mapenzi.
Mhm.
Sasa wewe labda nikuulize, umesikia jambo hilo?
Ah, hiyo nayo siwezi pitwa nayo. Sasa hiyo lazima.
Wewe ni mumbea, umeisikia lazima. Okay. Okay, hiyo ni fresh. Sasa wewe unaizungumziaje by the way? Kwa sababu ni mwanafunzi nadhani kama ako na miaka mingi sana ni 22 years. Yeah, unaongeleaje swala hilo?
Kwa mwanafunzi wa miaka 22 si poa pia kuwa na nini, kuwa kwa relationship, na at times pia inakuwa mzuri na saa zingine ni mbaya. Kama hii incident sasa imekuja in the bad side.
Sasa lakini Cynthia, ukisema si vizuri mwanafunzi kuwa in a relationship, lakini unaangalia saa hizi people wamekuwa ni mtu ambaye ako hata na ID, ni mtu ambaye ako ni grown up by the way, anaweza kuwa hata wazazi wake wamemruhusu kudate. Sasa unaona kitu kama hicho. Na hata kama mzazi hajamruhusu basi utapata yeye amejiruhusu kwa sababu unapata mvulana akamdanganya, kampeleka out, kampeleka swimming, dem akaona mwenzako mimi hapa nimepozwa tayari hapa, siwezi wacha.
Ni kuzuri.
Akaenjoy. Sasa wewe unasemaje? Kwa sababu unaona hiyo kitu ni kitu ambacho unajipata tu kama umependa. As a lady, unaweza waambiaje wasichana ambao wanataka kufall in kwa relationship sasa hivi?
Wasichana kaa ni mapenzi ni mapema, mtu amalize kusoma kwanza. Masomo ndio itamuonyesha nini mwenye anataka kudate ama kuolewa. Inaweza kuwa mi nimesoma, huyu kijana mwenye maybe nimempenda saizi nikiwa mdogo, ni mtu hajasoma na ni mtu hana mbele. Unaona? Sasa tukipendana hivyo tunaenda kupelekana wapi? Na wanaume ndo wanakuanga ni nini? Ni kichwa kwa familia. Atakuwa kichwa kama ye ni mtu useless.
Lakini Cynthia, ukisema mambo ya kupenda, sijui kupenda mtu ambaye amesoma, unajua acha nikwambie kitu. Kupenda inakuja na ile tu Feelings yenye mtu ako naye towards mwingine. Kwa mfano, mimi na wewe sasa hivi tukiamua kusema kwamba uko na feelings zangu na mimi pia nipate feelings zako, tutajipata tumependana. Kama mimi nimesoma ama sijasoma, unaona? Inategemea mlipatana wapi na ni nini hicho ambacho kiliwaweka karibu mpaka mkajuana. Sasa mimi naona kama kupenda lazima tu atapenda.
Haya, sijakataa kupenda lazima atapenda, lakini mapenzi pia saa zingine mtu unaweza weka on hold.
Mm. Aha.
Unaweza sema labda aje, tumeelewana, tumalize masomo, tu accomplish kila kitu yenye tunataka.
Mm. Mhm.
Tukiaccomplish, bado tuko tunapendana.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Kishapendana hivi vyote, si tunaweza oana tuende to the next level, tuunde familia mzuri na hiyo mapenzi yetu tu bado.
Mm.
Kwa hivyo mi bado tu mapenzi ya mapema.
Au washauri wale youths waweze kufanya hivyo.
Unaona sasa huyu msichana ameuliwa bure sasa.
Amejiua.
Okay, amejiua, pole.
Yeah. Yeah.
Amejiua juu ya mapenzi. Huyu kijana labda akuwa anamcheza, amemwona na msichana mwingine na akawa amemwambia anampenda.
Mhm. Yeah, okay.
Unaona?
Yeah. Naona sasa inakuja ni kama ni wivu tu ya mapenzi imefanya msichana akaona hana la ziada duniani, sio?
Si wivu, si wivu.
Ni wivu kwa sababu unaweza jiua aje kama si wivu? Umeona labda huyu boy anafanya kitu tofauti na matarajio yako. Unajua saizi hata wewe ukipata your husband anakuplay ama anatoka nje ya ndoa, unaanza tu kusema huyu jamaa sasa kama ameanza kujitoa nje ya ndoa, sikumaanisha wewe ndiye anakuponza na wivu ndiye imefanya. Kama ungekuwa huna wivu
Hapana, si wivu.
eh,
Tuseme tu ni maumivu ya roho.
ehe,
Heartbreak yani kwa wenye wana nyingi ima lugha zingine.
yeah, okay.
Heartbreak. Heartbreak inakuanga mbaya by the way.
Ni mbaya sana by the way, ni mbaya. Hata mimi saizi ukiniambia mambo na heartbreak, eh? Lakini siwezi shauri wale youths waweze kutumia, yani kuwa na ile ya hasira mingi ya kuweza unafika kiwango ambako unajitoa uhai kwa sababu ya mwanaume na utapata mwingine.
Kujiua.
I'm very sure hata kama msichana angetulia angepata mwingine ama vipi?
Angepata, si uongo.
Mm.
Mm.
Anyway, msikilizaji, tuko ndani ya Kurunzi Express kama ilivyoada, tuko kwenye raundi ya kwanza na mimi nafahamika kama Daniel Sikawa, niko na mwenzangu.
Nami Cynthia Isanda.
Okay, tunarudi in a short while kuweza kuongelea mada hii kwa undani zaidi, lakini tunachokuomba ni kwamba zidi kutegea, zidi kusalia papo hapo, usiondoke wala usibonyeze kidude, kwa sababu tumekuandalia mengi tu ambayo yatakuwa na kuentertain na kuweka pahali panapofaa. Sasa tumpate Alikiba anakuambia salute akiwa na Rude Boy.
Price of 700 bob. Excessive alcohol consumption is harmful to your health, not for sale to persons under the age.